Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta. Sasa hivi unaweza ukawaita mabingwa wa kihistoria ambao wanakwenda kulitafuta kombe lingine la klabu bingwa barani Afrika, ambapo wanaimani kwamba watakuwa ni sehemu ya wale watu ambao watakwenda kuligombea kombe hilo. Hiyo ni baada ya kuweza kumaliza kwenye msimu wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa alama zao pale juu, wakiwa na alama zao 74, ukiweza kushuhudia wakifunga msimu wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa kileleni, wakiweza kuweka rekodi ya kuto kuweza kufungwa mchezo hata mmoja. Hiyo ni rekodi ambayo Yanga ameweza kuishikilia kwenye msimu huu. Sasa unafahamu kwamba Yanga sasa hivi ni kipindi cha usajili ligi kuu baada ya kuweza kumalizika, umeweza kushuhudia moja kati ya bato kubwa sana kati ya Fiston Kalala Mayele pamoja na GEOGRE Mpole. Wote wameweza kuonesha kiwango kizuri, wote umeweza kushuhudia wakiweza kuingia kambani, huku GEOGRE Mpole akiweza kuingia kambani mara 17, huku Fiston Kalala Mayele yeye akiweza kuingia kambani mara 16. Sasa unafahamu kuhusiana na ubora wa GEOGRE Mpole, moja kati ya striker bora kabisa wazawa ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, ameweza kuonesha kiwango ambacho watu wengi kimeweza kuwashangaza na kutotegemea kuweza kumuona, kwa sababu timu ambayo alikuwa akiweza kuchezea ni timu ambayo zinahesabika kama ni timu changa na ni timu ndogo, lakini kwa ubora ambao ameweza kuonesha imeweza kuwashawishi viongozi wa klabu ya Young African kuweza kumvuta upande wa Yanga. Sasa kumekuwepo na taarifa kwamba GEOGRE Mpole, moja kati ya vilabu ambavyo vilikuwa vikiweza kumtaka ni pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao walikuwa wakihitaji huduma yake, lakini unaambiwa George Amani Mpole ameweza kuchagua upande rasmi ambao anapenda kwenda kujiunga nao katika safari yake nyingine ya kuweza kulisogeza gurudumu lake la soka hapa Tanzania. Sasa GEOGRE Mpole ameweza kuweka rasmi kabisa baada ya kuweza kuibuka mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara, ameweza kuweka wazi ni timu gani ambayo yeye angeweza kupenda kuichezea kati ya vilabu hivi viwili vikubwa Tanzania. Hapa nazungumzia upande wa Simba pamoja na Yanga. Na nukuu kile ambacho alichokisema George Amani Mpole, cha kwanza kabisa ameweza kuwashukuru Watanzania pamoja na klabu yake kwa kuweza kumwezesha kuweza kuibuka mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu huu. Anasema kwamba haikuwa rahisi, ilikuwa ni ngumu kuweza kupambana muda wote, dakika zote kuweza kuhakikisha anafanikisha hiki ambacho amekipata. Pia akaweza kumpongeza mpinzani wake Fiston Kalala Mayele kwa kuweza kuonesha naye pia ubora mzuri kwa kuweza kutoa changamoto ambayo imeweza kumfanya afikie hapo. Sasa pia akazungumzia upande wa Young African kwamba ni kweli wameweza kumtafuta kuhusiana naye kuweza kutia saini ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, na ameweza kuridhia hilo, huku akiweza kuwataka wakae chini na uongozi wa klabu ya Geita Gold na viongozi wake, kwa sababu GEOGRE Mpole bado ana mkataba na klabu ya Geita Gold. Kwa hiyo akasema kwamba wakae na uongozi wa Geita Gold waone ni mwafaka gani wanaofikia ili mimi niweze kujiunga na Yanga. Yanga ni timu nzuri, ni timu kubwa, imeweza kuonesha mafanikio msimu Huu kwa kuweza kuonesha nia yao ya dhati kwenye soka la Tanzania na kuweza kuinua klabu yao, na imani nitakuwa sehemu bora kabisa ya kuweza kufikia zile ndoto zangu za kuweza kucheza klabu bingwa barani Afrika. Najua hata nikibaki Geita Gold tunayo nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Hivyo pia ukija huku Yanga ni sehemu nzuri zaidi, kwa sababu unakutana na wachezaji wenye ubora zaidi kama kina Mayele na wengine kibao ambao wataweza kunifanya mimi niweze kuwa juu zaidi. Unaona bana, ndio hicho ambacho alichokisema George Mpole baada ya kuweza kuchukua kiatu hicho na kuweza kutangaza kuweza kujiunga na kikosi cha Young African. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.